Mwambie mwenzio, I am a conqueror. Hebu sema, I am a conqueror. I'm chasing away. Today tumekuja hapa kumfukuza shetani kwenye maisha yetu. Hallelujah. Mwambie shetani, I'm chasing away. Jesus, I'm chasing away. Are you ready? Namna hii. Fukuza shetani kwenye maisha yako, fukuza magonjwa, shida, tabu. Hey.
To save, mighty to create, mighty to heal, mighty to build. Jehovah, what is mighty to deliver? He's delivering you today. Hallelujah. Ukijiangalia ulivyokuwa huko nyuma na ulivyo sasa, Jehovah, what is mighty to save. Pigie Yesu kelele za shangwe. Twende. Hey. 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 He's mighty to save. Jehovah, what is mighty to save. When we look where we are coming from, when we look where we are now, Jehovah, what is mighty to save. Jehovah, what is mighty to save. When I look where I'm coming from, when I look where I am now, Jehovah, what is mighty to save. Jehovah, what, hey, sing with me. When we look, when we look, Jehovah, what is mighty to save. Hey, say, when we look, when we look, Jehovah, is mighty to save. Hey, when we look, when we look, Jehovah, what is mighty to save. Say, when we look, when we look, Jehovah is mighty to save. When we look, when we look, Jehovah is mighty to save. Twende namna hii. Hey! Aibo! What? Hey! Twende. Twende, twende. Hey! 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 When we look, when we look, Jehovah is mighty to save. When we look, when we look, Jehovah is mighty to save. Are you ready?
Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom.
Shalom, shalom Maranatha.
Jina lako ni nani na umetokea wapi?
Naitwa Penina, natoka Mwananyamala.
Ni kitu gani ambacho umeweza kupokea siku ya leo?
Namshukuru Mungu kwamba nimepokea uponyaji nilivyoombewa na mtumishi. Kuna kitu kilikuwa kama kinatoka mgongoni huku, maumivu makali sana. Nilipoinuka nikawa nasikia kizunguzungu kikali, nikaanguka tena. Lakini baada ya hapo nilipoamka nikajisikia niko vizuri.
Amen. Na ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Yaani moyo tu ulikuwa yaani moyo unauma. Tangia tarehe 25 mwezi wa 4 ukawa unanisumbua tu moyo. Nimeenda hospitali lakini bado, nikaenda tena hospitali akaniambia bado, nikaenda ikazuka tu homa ya ajabu mpaka nikawekewa oksijeni, lakini ikawa ni bado. Kwa hiyo ndo hivyo. Lakini namshukuru Mungu kwa leo naona niko vizuri.
Amen. Hongera sana na endelea kumwadhimisha Jehova wetu kwenye maisha yako.
Amina.
Amina.
Shalom.
Shalom.
Jina lako ni nani na umetokea wapi?
Jina langu Lilian Addison, nimetokea Morogoro.
Hongera sana kwa kuweza kupata mguso wa kimungu jioni ya leo.
Asante.
Na mara baada ya mtumishi wa Mungu kukuombea hivi sasa unajisikiaje?
Najisikia vizuri na nipo huru kabisa.
Amen.
Amina.
Na ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na mapepo, nikifika tu shule nadondoka. Baada ya hapo ikafikia hatua mpaka nilisimamishwa shule.
Na sasa hivi unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Amen. Hongera sana na endelea kutunza deliverance yako kwa kumtumainia Jehova wetu.
Amina, nashukuru.
Shalom.
Shalom.
Jina lako ni nani na umetokea wapi?
Jina langu naitwa Teddy Shija, nimetokea Shinyanga.
Karibu sana na hongera sana kwa kuweza kupokea deliverance hapa Kibaha.
Asante.
Na ni kitu gani ambacho umeweza kupokea siku ya leo mara baada ya kupata mguso wa kimungu kupitia mtumishi wake Nabii Sanga?
Yaani mguso nilioupata leo, upokeo nilioupokea kwa mimi, kwanza cha kwanza maombi tu yale ya asubuhi, nilijisikia kuwa mwepesi, nikaamini kwamba naenda kupokea uponyaji. Na sasa hivi naamini nimepokea uponyaji wa mkono, maana nilikuwa naumwa mkono. Nimekaribia kumpata mtumishi, nikawa nimerudi nyuma, nimerushwa huko. Hapo nilipokuja kushtuka, nikajua hapo tayari nimeshapokea nini? Uponyaji. Ninamshukuru Mungu sana. Safari yangu sio safari ya lele mama. Mungu aliniita kutoka Shinyanga mpaka nikafika hapa. Hapa nilikuwa sipajui, ila kilichonileta ni maombi, na ninamshukuru Mungu kwa kuwa nimepokea uponyaji. Na hata watu ambao wanaosikia maombi ya huyu baba, naomba wasogee, wakisikia kama kuna maombi kama haya wafike, waone miujiza ya Mungu inavyotendeka. Mimi nimetoka Shinyanga na wana Shinyanga na waasa watafute kama njia kama hizi za uponyaji. Tusisikie neno linasema kwamba hivi fulani sehemu fulani kuna uponyaji tukadharau. Unaposikia uponyaji, nyosha moja kwa moja uende ukaone Mungu anapokutendea miujiza.
Amen.
Asante sana, nashukuru.
Amina.
Amina.
Na sasa hivi unajisikiaje mkono wako?
Yaani sasa hivi najisikia vizuri. Mkono wangu yani nilikuwa nanili hivi haukunjiki hivi, ulikuwa ni ya hivi tu. Lakini sasa hivi hata kama nikifanya hivi nasikia amani, hata kama nikifanya hivi nasikia hauumi kama jinsi ulivyokuwa unaniuma.
Amen, amen, amen.
Namshukuru Mungu.
Tunarudisha sifa na utukufu kwa Jehova wetu.
Amina, amina.
Endelea kummuamini Mungu neno na ukafanyike kuwa baraka kule Shinyanga kupitia hiki ambacho umepokea siku ya leo.
Amina. Amina.
Amina, asante sana.
Asante.
Deliverance continues.
Mighty to save. He's mighty to save. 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 Cheza kwa Yesu. Twende.
Testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom.
Shalom, shalom.
Jina lako ni nani na umetokea wapi?
Naitwa Agnes Eveni, nimetokea Kibaha hii.
Hongera sana kwa kuweza kuhudhuria kwenye deliverance.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Ni kitu gani ambacho Mungu amefanya siku ya leo?
Yaani siku ya leo namshukuru Mungu amenitendea kitu kikubwa ambacho sikutegemea. Nina miaka 4 naumwa, nimeenda hospitalini, nimepima, akaniambia utumbo unatoboka, pressure ipo juu. Ilivyofika muda wa chakula kuna vyakula aliniambia nisile. Nikasema Mungu, kwa vile nimefika mahali hapa, nimekanyaga mahali hapa, hivi vyakula wanavyo, simwambii mhudumu yote kusema sili chakula wala nini, sili kitu fulani, nitakula vyote. Kama jana nikala wali na maharage, kati nilikuwa sili, nikila tu tumbo linavimba, hata kupumua siwezi, pressure inapanda inakuwa juu, vidonda vya tumbo vinawaka moto. Wakaniambia utumbo umetoboka, yani hospitalini wakaniambia utumbo umeanza kutoboka, alafu napelekewa hatari ya moyo kuwa mkubwa, moyo unaelekea kuwa mkubwa. Akaniambia nijitahidi vyakula nisile vyakula vya mafuta wala nini, lakini nikasema leo Mungu nataka nikuone wewe. Muda wa chakula ulivyofika, chakula cha leo tena kile pale, kachumbari situmii, matikiti situmii, yani matunda, baadhi ya matunda siyatumii, wamenikataza. Kwa hiyo mimi chakula changu ni maziwa na ugali wa dona basi. Kwa leo nikachukua kachumbari, nikachukua ni kila kitu, yani mazagazaga yote, nikasema Mungu naweka nione ili tumbo linavyoumuka. Na mimi leo nimejua kwamba nakuja kuacha haya matatizo hapa, tumbo langu halitaumuka. Nikachukua kile chakula nikabeba, nikala, nikachukua na soda juu, nikanywa soda yote ile kwa nani yote nikamaliza. Nikasema Mungu, sasa na huyu mtoto ameshindwa kunywa hii soda. Nachukua hii soda ya huyu mtoto na kunywa, nataka nione ili tumbo leo hili linavyoumuka, ili tumbo leo naondoka nyumbani mimi mzima. Na kweli namshukuru Mungu, Mungu wa mahali hapa amenitendea, ameniokoa.
Amen.
Yaani nashindwa hata kusimulia kwa sababu ni mambo magumu ambayo nimepitia, lakini najua kama Mungu amenitendea hili nimeweza kupona tumbo hapa, napumua vizuri. Nafanya yani niko vizuri, mwili uko luxury. Yaani narudi nyumbani nina amani kwa sababu nimerudi na kitu kikubwa. Najua Mungu na vingine ambavyo viko nyuma yangu, najua Mungu amevitenda. Nitakuwa ni shujaa kwa kweli. Nimepokea kitu cha ajabu siku ya leo. Namshukuru Mungu, nashindwa kusimulia. Kweli Mungu wa mahali hapa amenitendea makubwa sana. Siwezi kuelezea kwa sababu ni miaka 4 nasumbuliwa. Mpaka ndugu akasema tumechoka na wewe. Nikipata tatizo hili watu wakawa wamenichoka sasa, yani matatizo yakawa yamejaa, mara watoto, mara unakuta tu mtoto amepata tatizo ameanguka, amevunjika mkono, nikapeleka hospitali ya moyo, wakaniambia yani kwa ghafla tu wakaniambia inatakiwa utoe 1,300,000. Kweli watu wakawa wamechanga, wakawa saa nyingine mambo mengine wamechoka, wakisikia wanasikia tu Agnes, wakisikia simu mpaka wanaogopa. Lakini nashukuru Mungu kwa mahali hapa kwa siku ya leo ameniokoa, kama ameniweza kuniponya, nimekula vitu vyote hivyo, narudi nyumbani nina amani na tumbo. Kama ningekuwa nimekula vitu hivyo nyumbani, ningekuwa tumbo saizi hata kupumua siwezi. Lakini namshukuru Mungu wa mahali hapa, sina cha kuelezea wala sina cha kumpa Mungu, namrudishia sifa na utukufu na uweza vyote ni vyake. Mpaka wanapoanza kuimba pale mbele nikapita, wakati mtu toka juzi nimekuja sina raha, sina amani, ni mtu tu wa kujikunyata. Lakini muda ulivyofika nimekula chakula, nikaona kama kuna hali fulani, nikasema Mungu, hii hali mimi siitaki. Na kweli Mungu amenisikia, amenifungua. Najua ni Mungu amenifungua ni mengi, siwezi nikaelezea, sina ya kuelezea. Najua na mengine yapo ambayo nitakuja kushuhudia Mungu, najua Mungu amenitendea. Yaani naenda nyumbani nina amani kabisa ya Bwana.
Na labda wakati umefika pale mapokezi, walikupa gharama gani ili uweze kumuona mtumishi wa Mungu na uweze kupokea deliverance yako siku ya leo?
Kwa kweli nimeshangaa mpaka kuna watu nikakaa nao nikawaambia nimekutana na mtumishi ni wa ajabu kwa kweli. Sijai kutana na mtumishi wa ajabu wa aina hii. Hamna kitu chochote walichonitoza kwa sababu nimehudhuria sehemu nyingi, nimeenda sehemu siwezi nikataja jina. Nimeenda sehemu wakaniambia kuingilia kwa mtumishi shilingi 20,000, nikajitahidi nikapata ile 20,000 nikatoa. Nilivyotoa ile 20,000 kweli nikaonana na ule mtumishi akaniambia sasa inatakiwa ununue maji ya chupa ambayo ni 100,000, afu kuna maji ya toba. Kweli lakini sikufunguka wala sikufanya chochote, na ile laki nikashindwa kuipata, nikashindwa kuelewa. Pia nikasikiliza kwenye redio kwa sababu nilikuwa na shida na mzigo ambao mzito. Nikisikia tu kitu, nikisikia habari ya mtumishi, nasema Mungu naomba niinuke, lakini kitu chenyewe kilikuwa kinanishinda.
Ni hela, gharama, hela ndio ilikuwa inanishinda gharama. Unakuta singine umetoka nyumbani una nauli, umefika pale unakuta unakutana na vitu ambavyo una uwezo navyo, lakini leo namshukuru Mungu nimepata kitu bure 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 kabisa. Nasema Mungu ni mwema, ametukumbuka na sisi wa hali ya chini.
Amen.
Najua ipo siku Mungu atatuinua.
Uponyaji wa Mungu hauna gharama yoyote. Uponyaji wa Mungu ni bure. Na unaweza ukaona ni kwa namna gani watu wanateseka na mambo mengi katika ulimwengu huu. Lakini wapo watu ambao wameamua kusikia sauti ya Mungu. Tumeweza kuona mtumishi wa Mungu Nabii Sanga namna ambavyo Mungu amemtumia hata kuandaa deliverance hii hapa Kibaha, na jinsi ambavyo ameweza kuhudumia watoto wa Mungu siku ya leo. Hata tumeweza kumpata dada huyu ambaye naye pia alikuwa kwenye shida na vifungo mbalimbali. Hatimaye Mungu amefanya kitu kikubwa juu yake. Kwa Mungu yote yanawezekana. Dada, hongera sana kwa kuweza kupokea deliverance kubwa sana kwenye maisha yako.
Amina. Amina, namshukuru kwa kweli Mungu.
Tunza ushuhuda wako. Ni Mungu neno ameyafanya hayo yote kwenye maisha yako.
Amina. Amina, nashukuru.
Nenda ukatangaze ukuu wa Bwana.
Amina.
Amina. Asante sana.
Amina, nashukuru sana. Asante sana. Mbarikiwe.
Deliverance continues.
I go to north, when I go to south, when I go to west, when I go to east, when I go to north, when I go to south, when I go to west, when I go to east. Vigelegele kwa Yesu. Jehovah is everywhere, hallelujah.
Kwenda mimi sikujui, nilikotoka mimi kweli nakujua, ninakokwenda mimi sikujui, nilikotoka mimi kweli nakujua, ninakokwenda mimi sikujui, nilikotoka mimi kweli nakujua, ninakokwenda mimi sikujui. Salama yangu ni kubakia kwa Yesu. Salama yangu mimi nawe ni kubakia kwa
Continues.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.